Kikosi au safari ya kikosi cha wanariadha kilichowakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya dunia ya riadha jijini Doha nchini Qatar ambacho kimewasili hivi sasa. Mwenzetu Joshua Makori yuko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na anajiunga nasi moja kwa moja. Makori, hujambo? Tueleze yanayojiri katika uwanja huo wa ndege.
Sijambo sana Dorini Majala, niko katika angatua ya ndege ya Jomo Kenyatta majira ya saa 8 na dakika 24 alasiri hii. Timu ya taifa ya riadha ambayo ilishiriki makala ya 17 ya mashindano ya ulimwengu imetua hapa JKIA ikiwa kwa mbwembe. Hawa ni mashujaa, walimaliza nafasi ya pili ulimwenguni na nafasi ya kwanza kabisa barani Afrika, nyuma ama mbele kabisa ya Ethiopia. Kumbuka Marekani walitawala kabisa, lakini hapa haraka upesi na bahatika kuwapata ambao ni mabingwa. Nianze moja kwa moja na anayeshikilia rekodi ya ulimwengu ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, amenyakua dhahabu yake ya kwanza kabisa, amekuja nayo Kenya, Beatrice Chepkoech. Karibu sana. Na mbio ilikuwaje?
Asante. Mbio ilikuwa mzuri penye mliona tukiwa Doha. Tulienda tukang'ang'ana na tunamshukuru Mungu sana, ametuwezesha na tumerudi nyumbani tukiwa tumefurahi.
Dhahabu yako ya kwanza kabisa katika taaluma yako ya riadha inamaanisha nini?
Hii inamaanisha vitu mingi sana kwa sababu ukiona hapo nyuma 2017 nilikuwa nimepoteza, na nikitoka hapa nilikuwa nimeahidi ya kwamba kuwa naendea hiyo gold ya 2017 na nimefurahi sana, nimerudisha hiyo medali.
Maanake ulienda kule ukiwa bingwa, unashikilia rekodi ya ulimwengu, wewe ni champion wa ligi ya almasi, kila mtu alikuwa anakuangalia.
Here, nilikuwa na pressure mingi sana kwa sababu ungeangalia kwa mtandao kila mahali ilikuwa imeandikwa sure bet, na singependa ku let down country yangu. Wengi walikuwa wananiambia kuwa wamebet na 20,000, wengine 10,000, so nilikuwa na pressure mingi sana.
Hali ya joto mlihangaika nayo kule?
Tulihangaika, isipokuwa tu main stadium ilikuwa mzuri, kulikuwa na air condition na tulifurahia, isipokuwa tu asubuhi na jioni hatungerudia mazoezi mchana. Ilibidi tuamke saa 10 asubuhi, saa 10 na 45 ili tupate kutrain saa 11, by saa 12 tukue tumerudi kwa marooms, tu relax hapo mpaka jioni saa 1, saa 2 turudi mazoezi ya pili.
Sasa nini kinafuata? Mbio mbili alishiriki 10,000 na 5,000. Tuanze na 5,000, umehifadhi, ilikuwaje?
Ilikuwa ni vigumu. Unajua ukienda huko ukiwa defending champion unafaa ufanye bidii zaidi ku retain your title, na hiyo ndio ilikuwa matumaini yangu na imeweza kuenda vile nilikuwa nimepanga.
Ilikuwaje ukaamua kwenda mbili, 10,000, 5,000?
Nilikuwa nataka ku upgrade myself, maybe tuone vile tena itakuwa, lakini nilikimbia, sitaweza kusema nilikimbia vibaya. Ilinipea ambaye niende kuona vile nitafanya maybe next year.
Msimu wako umekuwaje? Umeenda ligi ya almasi, umekuwa mashindano ya ulimwengu, mashindano ya Afrika, umekuwa msimu wa aina gani?
Tukiangalia season yangu imekuwa mrefu zaidi. Unajua ukipata gold mbili kwa mwaka moja, I'm world cross country champion, two times world champion cross country. So na season imekuwa Diamond League hapa katikati. So imekuwa ni season mrefu ambaye hakuna mtu tulikuwa tunatarajia kama tutafika Oktoba, sababu tumezoea championships inakuwa mwezi wa 8, ambayo ilitu affect kidogo sababu huwa wa Kenya tukielekea huko hatufanyi vizuri sana, lakini tumeweza kufanya vizuri.
Matokeo ya mbio 10,000 na kuja 5,000 labda yalichangiaje kunyakua hii dhahabu yako?
Ilichangia sababu nilikuwa nimeenda 10,000 nikisema I will do better than 5K. So haikuenda vile nilikuwa natarajia. So nilitoka 5K nikiwa 10K nikiwa na hii hasira yote ya kukimbia vizuri 10K, sababu ningemiss 5K ningerudi nyumbani bila kitu.
Sasa Hellen, nini kinafuata?
Kwa sasa hii tukiangalia tuko na Olympics 2020 na hiyo ndio the only medal nimekosa kwa career yangu, and I'm going to work extra hard nione nimepata.
Kwa hiyo unasema ukipata dhahabu ya Olimpiki unasema tosha.
Haitakuwa ni mwisho.
From there tutapanga maybe nitaelekea upande gani kwa mbio.
Marathon sana sana, eh?
Sio mara, maybe. Yeah.
Aya, asante sana. Wacha nimpate hapa Mary Moraa ambaye pia ameshiriki mashindano ya kubwa kwa mara ya kwanza katika historia yake ya riadha. Moraa, ilikuwaje Doha?
Kule Doha tulikimbia vizuri. Nilikimbia katika heats, nika qualify kwenda semi finali, kufika semi finali nilikimbia vizuri hata kama mguu ilikuwa mbaya, lakini niling'ang'ana yangu. Na kutokea hapo, hatuwezi sema mbio imeishia hapo. Tutarudi tuendelee na mazoezi vizuri, tungoje next season tuone kama tutaenda kule Tokyo Olympic.
Kuhama kutoka kwa junior kwenda senior labda kumekupa changamoto gani?
This is my first time kuingia katika senior na kwenda kucompete na watu wakubwa juu nimekuwa nikizoea junior na youth. Nimefurahi sana kuingia senior kucompete na wao na nimefurahia sana.
Asante sana, kila la heri.
Thank you.
Hao wamekuwa ni mashujaa wa timu ya taifa ya riadha ambayo ilishiriki makala ya 17 ya mashindano ya ulimwengu kule Doha, Qatar. Wametua hapa katika hii angatua ndege ya Jomo Kenyatta. Sasa ni harakati ya kuondoka ondoka, na aliweza kulakiwa na waziri wa michezo yule mwite ni balozi ambassador Amina Mohamed ambaye amekuwa hapa wakati ambao umekuwa so mrefu, lakini kwa sasa Joshua Makori mwanaspoti, inabidi mimi nimpokeze hiki kijiti Doreen Majala akiwa studio, na nafikiri atapokezwa kule Mombasa. Mombasa, Doreen.